Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, leo nipo Kisewe, mpo na mtangazaji wenu ambaye naitwa Asnati Lusinde. Leo nipo Kisewe kwenye kipindi chetu kile kile cha mjadala ambacho nakuwa mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kuuliza maswali tupate majibu kwa wananchi. Nimekuta kaka hapa, kaka akatulia. Kaka, habari yako?
Safi, kwema.
Wema.
Ndio.
Kaka, majina yako sijui unaitwa nani?
Mimi jina maarufu Majuto.
Majuto. Nashukuru, mimi naitwa Asnati Lusinde, natokea Sheikh Katoto TV. Majuto, kuna maswali ambayo nataka nikuulize kidogo unisaidie kujibu. Ubahili unachangia kuzorota kwa mahusiano kama Majuto?
Ubahili unachangia kuzorota kwa mahusiano. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa nini?
Kwa sisi wanaume maisha sasa hivi dada zetu huwa hawatosheki. Kila unachoweza kumpa ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu hatosheki hata kidogo. Kwa hiyo cha msingi sasa anaamua kutafuta na kwingine na kwingine, ndio ashazorota tayari. Kikubwa ndio hicho, yani kutosheka ndio hakuna.
Wewe kwa nini usio unampa vitu ambavyo mpenzi wako anavihitaji, anatakiwa kuvipata mpaka anaenda kuhangaika sehemu nyingine? Sio ubahili huo?
Nikwambie hata nikirudi nyuma kidogo, miaka hiyo iliyopita, mababu zetu, mabibi na wazazi wetu kwa ujumla walikuwa hawana kitu, maisha ya chini tu, lakini walikuwa wanadumu, wanaishi kwa miaka mingi. Unaona bwana, mpaka tukapatikana sisi. Sasa hivi binti wa sasa hivi hawezi kukuelewa. Anataka hichi, anataka kile, ni tamaa. Unaona, wewe huwezi kuhudumia kila kitu. Kucha atosheki nayo, anataka aweke nyingine. Kopi anataka aweke nyingine. Unaona, nywele anataka aweke nyingine. Rangi anataka itoe aweke nyingine. Yaani kila siku ni mtu ambaye hatosheki. Huwezi ukatekeleza yote hayo, huwezi.
Majuto, kwani bahili ni mtu wa aina gani?
Bahili. Kwa uelewa wangu, bahili ni mtu ambaye mfuko wake anaufinya kwenye matumizi ambayo sio ya lazima, anaufinya zaidi. Ila kwenye matumizi yale ambayo ya lazima anatekeleza kawaida, ila ambayo sio ya lazima anafinya zaidi. Huyo anaitwa bahili.
Sasa kuna wengine hata kwenye matumizi ya muhimu pia wanakuwa bahili, yaani hela zao wao hawataki kutoa.
Sasa mtu akiwa hataki kutoa pesa hawezi kupata chochote. Kwenye mahusiano huwezi kumpata hata wewe binti ukawa naye bila kuweza kutoa hela. Yaani ukisema tu kila kitu usitekeleze, huwezi. Yaani huwezi, nani atakuwa na wewe? Hawezi kukubali. Haipo hiyo, hawezi kukubali.
Ulishawahi kuachana na mpenzi wako labda kwa sababu ya ubahili na nini?
Mimi sijawahi, kwa sababu mtu ambaye ninamchukua mimi anakuwa ni level yangu mimi. Mimi sio ni mtu mzima, kwa hata mtu nikiwa naye ni mtu ambaye ana maadili ya kiutu uzima, ana yale issue kubwa sana ni watoto watoto, watoto watoto, hii chenga chenga hii. Hizo ndio inakuwa shida. Watoto watoto hao ndio inakuwa shida. Vitu vingi sana. Lakini watu wazima kama mimi hapa nikichukua mtu mzima mwenzangu, hawana mambo mengi. Tunaishi vizuri. Kwa hiyo sijawahi kuacha mtu kwa sababu eti ya ubaili.
Kwa hiyo kama Majuto, wewe ni mtoaji mzuri tu kwenye majukumu yako unatekeleza, haina shida, ambayo unajua haya ni muhimu kwake kupata.
Yale ya umuhimu ya lazima kweli mimi ni mtekelezaji. Lakini yale mengine ambayo sio ya msingi, eti kesho nina shughuli nataka dela, kesho kutwa na shughuli nataka dela, nimeweka rangi hizi wiki ijayo nazitoa naweka mpya. Umeona eh? Nimesuka nywele za 50,000 40,000, kesho kutwa tu wiki moja anataka atoe aweke zingine. Hayo mimi sina.
Shukuru sana. Mama, habari yako?
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Nasikia ndo mjumbe hapa Kisewe Kidimbwe.
Ndiyo,
Mama, mi naitwa Asnati Lusinde, natokea Sheikh Katoto TV. Sijui wewe majina yako unaitwa nani?
mi naitwa Latifa Dastani Komba, mjumbe namba shina namba 19.
Mama, kuna swali nataka nikuulize kidogo hapa ili unisaidie kujibu. Ubahili unazorotesha mahusiano? Ubahili.
Ubahili ni kweli unazorotesha mahusiano, lakini ubahili kunaozorotesha mahusiano uko aina mbili. Ubahili wa kwanza, kama laiti ya kuwa yaani bahili ni mtu ambaye mkono wake ni mfupi, hawezi kutoa, hata kama laiti anacho hawezi kutoa. Lakini ubahili uko aina mbili. Aidha ubahili huo mwingine anakwambia labda katika mahusiano, bwana, mimi nafanya kitu hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo kama tunapata shilingi 10,000, bajeti yetu ya kula ni shilingi 8,000, 3,000 tuweke akiba. Ule sio ubahili.
Lakini kama atakuwa hajakuhusisha mahusiano, malengo yoyote, maendeleo yoyote, alafu ukamwona hata anachokifanya akinani kile, ule ni ubaili. Kwa sababu anaweza akakuachia shilingi 3,000 nyingine anatia mfukoni, lakini anachokifanya hakijulikani, ule ni ubaili.
Unakuta yani uelewi hela anapeleka wapi, we mwenyewe ukiangalia kula yako ya tabu, maisha yako hayaeleweki, yani umuelewi kifupi.
Ule ni ubaili. Huo ni ubaili, tena ubaili uliokithiri.
Ukiangalia unataka kupendeza, kumwambia bwana hela ya viatu hana, hela ya hiki yeye hana.
Ni kweli wewe mwanamke kiungo chake chochote ni gharama. Mkono unahitaji saa, kidole kinahitaji pete, nywele nani hii nywele inahitaji kwenda saluni, nani hii kope, nani hii kope hii inahitaji uweke kope ya bandia ukienda shughulini na wewe uonekane. Lakini wewe uko lafu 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 lafu, lakini unamuona mwenzako pesa anayo, lakini kutoa kukupa wewe upendeze, ule ni ubaili. Kwa sababu unatakuwa na wewe upendeze, unajua mwenzangu ananijali. Sasa unamuona mwenzako hakujali kwa chochote. Ndio maana wanawake wengi sasa hivi wanakuwa labda na michepuko, mbona nakaa namvumilia mwenzangu hivi anachokifanya, lakini yeye unakuta yeye anavaa. Ule ni ubaili ambao ubaili wa ubinafsi. Mimi nasema ubaili wa ubinafsi.
Mbona anacheka?
Yaani anajali yeye, lakini si kusema mpenzi wake apendeze. Ule ubaili wa ubinafsi.
Hayupo.
Nadhani mmemsikia mama hapa, mjumbe wetu anasema kabisa kwamba ubahili uliopitiliza, yaani mtu unakuta ubahili wa ubinafsi. Yaani mtu unamwona kabisa uwezo anao, lakini kukupa.
Akupi. Anaona shida.
Nashukuru sana mama.
Asante.
Bado sijatoka kwa mjumbe, niko hapa hapa, kuna mama nimemkuta. Mama, habari yako?
Nzuri, vipi hali?
Salama. Mi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV, sijui wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Sofia, jina langu Mwajuma Mawazo. Nimemletea shoga yangu mama mjumbe kijola cha shughuli na gadu ya mwanangu kesho kutwa Jumapili. Kwa hiyo tumpe zawadi akina mama tupendeze kama hivi unavyokiona kijola pambe, hakina shida.
Sawa. Mama Mwajuma, mmesema unaitwa mama nani?
Mama Sofi.
Mama Sofia au Mwajuma? Mama Sofia, kuna swali nataka nikuulize kidogo unisaidie kujibu. Hivi ubahili unazorotesha mahusiano, ubahili?
Lazima lazima.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kama hivi mimi leo nimemletea mama mjumbe hapa kijola. Kama light angekuwa hana 10,000 ya kuniungisha, lazima angesononeka. Kama hivi leo yeye ana 10,000 hapa kuniungisha, mashallah kidogo yeye mumewe anamjali, lakini wengine waliokuwepo wengi hawajaliwi.
Kwa wengi unakuta wanakuwa wanatamani vitu kama hivi lakini hawapewi na waume zao, na maana wabahili.
Sana hawapewi.
Sasa wewe unawashauri nini wanaume kama hawa wanaoleta ubahili kwa wanawake na vitu pambe kama hivi?
Na washauri hao wanaume mara nyingi wajitahidi kwa wake zao, na wasichana hao wanaotembeaga nao basi wawachage michapuko, wajitahidi kwa wake zao, wawekeze kama hivi. Kama hapa mama mjumbe nimemletea kijola kaniungisha hapa shoga yake 10,000. Kijola tunanunua 6,000 lakini yeye katoa shilingi ngapi? 10,000. Na mwingine anatamani lakini hela hana, mumeo hamwachii. Hilo tu kwangu.
Nashukuru sana mama kwa ushauri wako. Watanzania wamekusikiliza na kuangalia. Watanzania hapa wengi tu wanakutizama, wanaona na hicho kijola chako, wanakusikiliza. Kwa hiyo nashukuru sana mama.
Haya, asante sana.
Bibi, mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Sijui mwenzangu bibi, majina yako unaitwa nani?
Mie Tatu Rashidi Mandai.
Tatu Rashidi Mandai. Bibi, kuna swali nataka nikuulize. Najua wewe kidogo bibi, wewe umri wako umeendaenda, utakuwa unaelewa hili swali. Hivi ubahili unazorotesha mahusiano? Ubahili
Ndiyo nazorotesha mahusiano,
unazorotesha kwa sababu zipi?
kwa sababu mwanamume akiwa bahili, we huwezi kuishi naye.
Kwa nini?
Kwa nini mwanamume si bahili? Kila unavyomwambia mwanamume hataki, kila unavyomwambia mwenzangu, wewe tufanye hivi tufanye yao, usinipangie. Unaweza kuzorotesha mwanamke mwingine anaweza mpangilio mimi usiniambie, mimi naondoka, anaondoka mwanamke.
Kwa nini usivumilie?
Kuvumilia kunatokea kuvumilia. Kuvumilia unasema mimi na watoto nitavumilia. Kuna mwingine hana mtoto wala nini, atachovumilia kitu gani asende kutafuta maisha mengine?
Kwa wanaume wapunguze ubahili, wagumu kutoa hela kifupi.
Wagumu ndio.
Wanaume wagumu. Utamkuta mguu wa mzima, utamwambia mimi mwenzangu unavyoniona mimi hali yangu ngumu. Mama ndio umemkatisha mguu, haumuoni tena.
Akanyagi.
Akanyagi ndio ushamuongezea spidi ya kuondoka.
Yaani alikuwa anatafuta sababu sasa kaipata.
Unaona eh? Kashatafuta sababu kaipata. Na ukimwona anakuja pale ana shida zake. Akishamaliza shida yake humuoni.
Kwa anakuwa anakutafuta yeye mwenyewe akiwa na emergency zake, ana shida shida zake, akishamaliza shida yake.
Hayupo. Anaondoka, nakuja kesho mguu. Humuoni tena.
Huo sasa ndo unaitwa ubahili.
Ndio maana yake. Huo ndio unaitwa ubahili.
Sasa kwa staili hiyo bibi, kweli mapenzi yataendelea kweli, yatastawi kweli kwa staili hiyo, si lazima adhorote.
Mapenzi hayapo, hayapo mapenzi. Anakuja lakini aje tu, lakini mapenzi hata hamna.
Na mwanamke anapenda kuwa na mtu ambaye anamsaidia.
Unaona eh? Mwanamke anapenda mtu anomsaidia. Hata yeye mwanamume akiwa na hali yake ngumu, mwanamke akamsaidia atasema huyu mwenzangu tunaendana. Lakini unaona mwanamume umsaidie wewe tu. Yeye hana mpangilio. Na ukiwa na shida yeye humuoni. Unaona?
Mmemsikia bibi hapa? Eh? Majamani, ubahili unazorotesha mahusiano. Nadhani bibi mmemsikia vizuri tu. Jamani bibi, nakushukuru sana.
Haya, asante na wewe.